Licha ya kuwepo kwa mabadiliko makubwa ya hali ya hewa yaliyosababisha kuzorota kilimo cha ufuta mkoani Lindi kutokana na kuwepo kwa mvua chache zisizokidhi haja, wakulima wa ufuta mkoani humo wamejitokeza kwa wingi kukabidhi shehena ya zao hilo katika maghala tayari kwa kuuza kupitia mnada. Hapa ni katika ghala dogo la chama cha ushirika cha msingi Kitumiki mjini Lindi, ambapo wakulima hukusanya mazao yao ya ufuta na korosho tayari kuyasafirisha kwenye maghala makuu kwa ajili ya mnada. Wakulima wanaonekana kumshukuru Muumba kwani mvua imewarudisha nyuma kufikia malengo katika uzalishaji, huku matarajio yao makubwa ni katika swala la bei wakati wa mnada.
Mkulima siku zote matarajio yake makubwa ni kupata bei nzuri. Yaani kwa mfano hata nikaambiwa unataka uuze shilingi ngapi kilo moja, nitasema hata 5,000.
Tungeweza kupata hivi zaidi, lakini bahati mbaya tu ni kwamba masuala ya mvua nayo yamechangia kupungua kwa kiwango hiki ambacho tumepata.
Mkulima analeta ufuta wake, kinachohitajika sana sana ni yeye majina yake matatu, namba yake ya akaunti, namba yake ya simu.
Mpaka jana tuna tani 1970, na mpaka kufikia siku ya Alhamisi ambayo tunafunga katalogi zetu, na mimi huenda tukawa na tani zaidi ya 2000.